Wacha mchezo yenu bwana. Hii mchezo lazima mtawacha. Mara ya mwisho mimi kuona Kalonzo, mara ya mwisho kuona Kalonzo, kando na hiyo committee, iko wakati Kalonzo alikuwa Kalonzo, wakati alifanya maandamano pale Anniversary Towers ya kutoa Ahmed Issack Hassan, akikaa kwa rami na kofia yake ya Wiper ikapigwa na upepo ikaenda hapo kando, na akaiacha iko huko mpaka saa hii. Watu ya Wiper kwanza muende mchukue kofia yenu iko hapo. Wacha hii mchezo yenu mko nayo hapo. Hiyo ndio wakati niliona Kalonzo alikuwa serious. Kalonzo wa siku hizi hapana. Hakuna Kalonzo saa hii. Kwani hujui historia ya Kalonzo Musyoka? Sisi tumekubali kuwa akina Steve wameamua kupeleka Tinga Uhuru Park kukula kiapo. Kalonzo amebaki kwake. Anasema amefungiwa. Nani amekufungia? Anasema GSU imefunguka kwake. Baadaye anapiga simu anasema mtu ametupa guruneti ndani ya compound ya Kalonzo. Tukatuma vijana ya kuangalia mambo ya guruneti. Kufika huko wakapata ni avocado. Nyumba ya Kalonzo juu kuna mti ya avocado. We Kalonzo bwana, unataka kuwa kiongozi namna gani? Wacha mchezo wewe. Lazima tuongee ukweli. Mtu ya kuogopa avocado ikigusa mabati namna hiyo anasema ni guruneti, wewe ni mtu wa kufanya rais hapa Kenya. Hii mchezo lazima tutawacha. Si ndio? Ama mimi naongea uongo? Sasa Raila Amolo Odinga yeye ameamuka kutoka Kibra, amevaa kanzu, ametembea mguu polepole mpaka pale Serena. Ameingizwa kwa gari ya Uganda, ya Tanzania, number plate ya TZ. Ameletwa kuapishwa kwa kiwanja. Sasa saa hiyo Weta anasema amefungiwa, Musalia amefungiwa, Kalonzo amefungiwa. Kwani kwa nini Raila hakufungiwa? Kila mtu siasa anakulanga ujeuri yake. Unaona Raila akiingia kwa hii serikali hiyo atakuwa ameenda kutafuta kama Raila Odinga, si kutafutia Martha Karua. Martha Karua naye msiasa mmoja kule kwa nyumbani. Sasa huyo unamtafutia nini bwana? Klasi ya Martha Karua na Mheshimiwa Musalia Mudavadi mwenye alikuwa the former regime alikuwa na wabunge wangapi? Tukisema enda parliament mchukue wabunge wa Musalia, unapeleka tukutuku na ijai. Sasa huyo ni mtu anataka kusimama siasa ya juu. Wache hiyo mchezo bwana. Lazima tuseme ukweli. Ile kitu kingine inatusumbua bwana Steve. Hii maneno mpaka tuweke record sawa. Sababu hii maneno mpaka ikue iko very open. Nilisema hapa, wacha nirudie leo. Nikasema ripoti ikiisha ya Bomas ikitoka, mwananchi wa chini hataangaliwa. Si nilisema hivyo hapa? Wakati Mheshimiwa William Ruto walikaa chini Dolphin Hotel Mombasa, wakiwa na Mheshimiwa Raila Odinga, wakiwa na former President Obasanjo, walisema hawa watu wasikizana wakuja waongee. Lakini nikawaambia mtu ya chini kuangaliwa itakuwa ni ngumu. Itafika mahali uangalie nani wako kwa meza. Huyu ni Kimani Ichung'wah, huyu mwingine ni Opiyo Wandayi na wafuasi wake. Walikuwa wanakula sitting allowance ya pesa ngapi? Kwa siku ama kwa saa? Parawa. Amekaa kwa kikao for 8 hours. Hao Kalonzo wameenda nyumbani na pesa ngapi? Ingepunguza bei ya unga. Wacha kulia unga huko ndani ya Bomas. Sasa mnataka unga ifike kwenu na bei kidogo aje? Niliwaambia hao watu watakula pesa yenu wakikaa chini na Mungu nisikia. Tunakubaliana hapo? Sasa wamekaa kwa hiyo kikao yote, wametoa matokeo jana na hamujaangaliwa. Sasa imebakia Tinga angaliwe na William Ruto angaliwe. Sasa Tinga ataambiwa, William Ruto ataambiwa shika hii, aseme sawa. Wewe Tinga namna gani? Shika hii, sawa. Shida iko kwenu. Nyinyi wafuasi 6 million wa Tinga. Mtauliza, mbona baba hujatuangalia? Baba atauliza, kwani mnaniita baba, kuna baba yenu anaweza watetea na huko mbele? Wacha mchezo yenu bwana. Huyo ni Tinga atakuwa anasema hivyo. Sababu nyinyi hamjaangaliwa. Hii kitu mahali imefika ndio ulisikia William Ruto alikataa mambo ya high cost of living. Hataki kuwe solved na nini? Na ile committee. Sababu hiyo itainterfere na yeye kurun government. Itasemekana hakufanya kazi, Azimio ndio ilimsukuma akapunguza nini? Unga. Hata ndiye nimepiga hesabu polepole kuwa I will implement my manifesto. The blueprint document for the UDA ama Kenya Kwanza, ta implement polepole vile nataka.
Lazima nisukumwe na nani na huyu na huyu na huyu. Niliwaambia mambo ya manyumba hapo. Kuna nyumba mmeona? Niliwaambia nyinyi nyumba mtakatwa pesa miaka 2 3 kwanza bila kuona nyumba. Baada ya pesa kuingia kwa account, hata hiyo nyumba ukienda kutafuta utapata wewe. Utaongoja nyumba Njenga na inajengwa Ukambani. Kwa nini hii maneno hamwezi elewa? Maneno kidogo inakuja rahisi hivyo. Mmekatwa nyumba, pesa ya nyumba mkiwa Nairobi. Lakini nyumba imejengwa huko Bumula. Wewe utahama aje Njenga uende kukaa huko? Sio ujiulize hiyo swali.
Ni mwananchi.
Hatuwezi laumu mwananchi wala serikali yenye iko. Nani anajua serikali ya Singapore vile ina operate? Singapore hakunanga kulipa nyumba. Watu wanakaa bure. Bora tu kwa mshahara yako uchukue 45% ya mshahara, hiyo ingine ni ya serikali. Wewe hutalipa nyumba. Iko hivyo. Na Ruto anataka kupindua Kenya ikuwe Singapore. Lakini mtampatia miaka ingine 10. Ndio hiyo maneno iweze kufanyika. Sasa mkimuondoa 2027 bwana, atafanyia maneno wapi? Tumpatie time kwanza ndiye apindue Kenya ikuwe Singapore. Unajua kule ukishikwa na Land Cruiser. Hapa Kenya ukishikwa na Land Cruiser unapelekwa station. Huko ukipotea njia unafaa kwenda vile uwaulize, nilikuwa naenda Ruai, nitafikaje? Watakwambia kalia Land Cruiser, wanakupeleka Ruai. Hiyo ndio kazi ya askari ya huko. Si mambo ya kushika watu. Hiyo biashara iko huko. Tunataka Kenya ya advance ikuwe kama Singapore na nchi zingine. William Ruto mmesema ameruka trip sana. Sasa yeye kuna 41. Si hata juzi aliingia Kenya tu pap, akamaliza mkutano Kasarani, akafurahi usiku.
Okay, malizia tafadhali mheshimiwa.
Yes, sasa wacha tumalize. Wacha tumalize kwa kusema hivi. Hao wananchi mko na matumaini mingi sana ya kufanyika na mngetaka serikali wafanyie kitu. Serikali itawafanyia kitu ikiwa mmebeba mawe kwa kutupa serikali iko kwa uongozi. Na Uhuru Kenyatta aliwaambia usiwahi tupa mawe mahali kuna police station kama hii. Sababu wewe kuna kitu inakuanga hapo ndani. Kuna watu waliuliwa Migori sababu ya kutupa mawe kwa police station. Si ni kweli? Ile serikali tuko nayo ya Mheshimiwa William Ruto hakuna mahali itaenda kwa miaka 10. Na tulikuwa tumesema kwa saa hii tunaandikisha members wa UDA 15 million by 2027. Si hata ukiangalia hiyo record tuko nayo ni ya kuchukua uongozi 15 million strong. Na tunachukua uongozi namna hiyo. Kama watu wa Azimio mko hapa na mko na matumaini ya kuweka Kalonzo Musyoka kwa kiti, hiyo pia ni haki yenu. Mweke Kalonzo Musyoka kwa kiti. Naomba mtafutie running mate kwanza, sababu tumeona kwenu kuna shida ya running mate. Muende mtafute running mate, mtafute chief agent ya kusimamia Kalonzo asiibiwe, sababu nasikianga mnaibiwanga. Hakuna mwaka inaendanga chini bila kuibiwa watu ya Azimio. So mimi nataka mtafute chief agent. Sitapaul Ole Kanchory alitoka na ndugu yake Memusi Ole Kanchory ashafukuzwa hapo, sababu Masai ndio wanakuanga wanajua kuchunga hiyo. Pengine mpatie Olekina hii kazi, lakini mjue William Ruto mwenye mkuzuilia kuingia kwa uongozi ni ngumu sana kuondoa huyo jamaa. William Ruto kumtoa kwa kiti ni ngumu sana. Kuna kitu William Ruto alisema before aingie kwa kiti na hamkusikia. Alisema kuna watu wengi sana ndani ya serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawawezi kuja kwangu mchana, wanakuja kwangu usiku, sababu wakionekana watawekewa kesi kila kona, kila kona, na hao watu ndio watasaidia mimi kuchukua kiti. Hamkuamini wakati serikali ilienda. Na kama kuna mtu anasema aliibiwa kwa hiyo uongozi, nimetoa maneno ya huyu kuwa kuna mkono ilitembea kwa hii serikali. Hakuna mkono ilitembea. Mimi nimekataa. Sababu kiongozi wa Azimio alituambia pale, hii kiwanja iko hapa juu inaitwaje? Hii Jacaranda alituambia Chebukati alienda kwake na hakutupea tape ya Chebukati kwenda kwake, na hakupeana tape kwenda kwa Supreme Court. Sasa Chebukati mnaona ni mtu ya kwenda kutafuta tinga usiku ampatie. Chebukati yuko wapi? Wewe unafikiria Chebukati ni mgonjwa? Chebukati amevaa kinyasa na anaogelea ng'ambo. Sasa wewe kama uko hapo unafikiri Chebukati anahangaika, wewe unaweza kuwa unahangaika kuliko Chebukati mwenye uko hapa. Tuongee ukweli.
Tafadhali Junior.
Sawa, wacha nimalize.